Ya, DUDUBAYA ni mmoja wa wasanii waliofanya poa sana miaka ya nyuma. Pia DUDUBAYA ni mmoja wa wasanii ambao kwa miaka kadhaa alikuwa yupo karibu sana na timu nzima ya WCB. Sasa leo hii ukipitia kwenye TikTok ya DUDUBAYA kuna moja ya video ambayo imeendelea kutambaa sana. Kuna maneno ameweza kuyaongea kuhusiana na hizi ishu za DIDDY ambazo zimekuwa zikiendelea. So katika maongezi hayo DUDUBAYA amegusia ishu ya DIAMOND kwenda nyumbani kwa P DIDDY. Pia amegusia ishu za wasanii wa Bongo, ma DJ, watangazaji na watu wengine waliopo kwenye industry ya muziki huu wa Bongo Flava. So DUDUBAYA ameweza kuyaongea haya, lakini sijajua binafsi yake alikuwa amewaza nini hadi ikampelekea kuongea hivi. Msikilize kisha utashusha komenti yako kwa haya aliyoyaongea DUDUBAYA. Hebu msikilize, ila nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu. Msikilize DUDUBAYA kisha utashusha komenti yako na mimi nitakuja kupita nayo.
Nilishawahi kuambia Watanzania siku nyingi sana, hii gemu ya mziki imetawaliwa na shetani. TV kubwa, redio kubwa zote duniani, ili zicheze mziki wako, zikupromoti uwe juu, lazima upigwe miti, sababu ni utawala wa shetani, ni utawala wa shetani mpaka Yesu atakaporudi. Ndio maana sasa hivi mabinti wa kike wanakuwa malaya kwa sababu ya iPhone, wanaendesha magari ya kukodisha ili waonekane wana magari. Watoto wa kiume wanapigwa miti, ma DJ watangazaji wanapigwa miti, wasanii wanapigwa miti. Kwa hiyo hata Wasafi, ndio maana niliachana nao, kwa sababu nilimwambia Lukamba, unakoelekea na sura yako nzuri nzuri, P DIDDY lazima kupake mafuta. Na walipigwa miti, wanatafuta kolabo. Mimi nikiwa na 100,000 ni ya kwangu, inanitosha. Hiyo 100,000 ni ya Utatu Mtakatifu. Mwenyezi Mungu alisema kuwa na kiasi. Dunia sasa hivi ukiwa na tamaa tu utapigwa miti mpaka utajuta, utapigwa miti, sababu kila mwenye hela sasa hivi ni shetani. Watch your back. This is Mambas 24, we live your life. Msanii ambaye namsifia anaitwa Sailili Kamkaze, alikuwa Wakacha akiwa kina Jux, alishawishiwa naye aingie kwenye ushoga. Sailili akakataa. Anko Sailili Kamkaze, big up mwanangu, umemheshimisha babako, umemheshimisha mamako, wewe ni mamba. Sailili Kamkaze alikuwa kundi moja na kina Jux. Hawa wenzake watu wa kina Jux hawa wanapigwa miti kama mbwa wenye fungus. Goddamn shit. Goddamn shit. Respect.